Sana. Kwanza tuna you like in English or in Swahili?
Swahili.
Okay. Then tunawashukuru sana kwa kushirikiana na wenzetu wa Knauf. Jambo kubwa na la msingi kwamba mkataba huu unaongeza thamani ya uwekezaji ndani ya klabu yetu, lakini pia ni kuunga mkono jitihada za serikali na wawekezaji nchini katika kujenga msingi wa maendeleo. Sisi hatuangalii zaidi thamani ya fedha ambayo tunaipata, lakini tunachoangalia ni thamani ya mkataba na kampuni na ukubwa wake. So hilo ni jambo kubwa kama ilivyoelezwa. Knauf ni kampuni iliyoanzishwa mwaka 1936, imekuwa na maeneo zaidi ya 300 ya uzalishaji na wakijisenta katika maeneo haya, nadhani katika Afrika ni nchi tano tu kwa sasa na Tanzania ni mojawapo. Kwa hiyo tuna furaha kubwa kushirikiana nao, na kimsingi tukubali kwamba mkataba huu utakuza brand ya Simba, lakini pia utakuza brand yao, kwa sababu mkataba lazima uwe na manufaa ya pande zote mbili. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu kwa kushirikiana nao, na tutaendelea kupokea wengine ambao wako tayari kushirikiana nasi katika bidhaa zao na shughuli zao. Hii ndio faida ya kuwekeza katika mpira ili uweze kuleta manufaa kwa jamii na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo nawashukuru sana. For your benefit, I was saying that we don't value the contract value, but what we value is we are entering agreement with the largest company, one of the largest company in the world, and the strength of the company is also strength of the club. So we really appreciate for you coming to join us, and we anticipate our agreement will be fruitful for both sides, and we anticipate that later we can have a stronger partnership and value for money.
Asante.
Asante sana.
Asante mwenyekiti, usiondoke hapo. Kabla ya kwenda kwenye utiaji wa saini, tungepokea maswali ili tukimaliza hapa, tukimaliza zoezi la kusaini, tuwe tumefikia ukomo wa shughuli yetu. So tuchukue maswali manne kama yapo. Ehe.
Asante, naitwa Shomari, natokea Star TV.
Ndiyo, Shomari, Star TV.
Na ningependa swali hili lijibiwe na uongozi wa Simba kwamba mmeingia leo hii mkataba mwaka mmoja na Knauf. Mkataba huu ni mahususi kwa ajili ya michuano ya kimataifa ama kwa Simba kwa ujumla? Lakini swali la pili lingeenda kwa upande wa Knauf. Kwa nini Simba?
Swali jingine? Hatukuoni Bwana Jadu. Karibu.
Asante. Naitwa Jadu kutokea Ayoma. Utaniweka sawa kama nitakuwa pengine sijasikia vizuri. Mkataba huu kuna namna unawanufaisha wana Simba moja kwa moja ama ni kwa lengo la UNAF kujitangaza zaidi?
Swali la mwisho. Alafu sio UNAF. Usitamke Kisambaa. Ni KNAF. Sawa Bwana Jadu? UNAF hiyo ni chama cha Afrika nini kule magharibi kule. Sio UNAF, ni KNAF.
Lakini wewe umemsema yeye Msambaa, kuna Makonde mmoja alikuwa ananiuliza, nyinyi mmeingia mkataba na Mnafu? Sasa utaniambia Mnafu ni nini baadaye.
Nimeshambulia. Maswali matatu eh?
Ya, sawa. Sasa labda tuanze na ile la kwanza. Sisi tumeingia mkataba na kampuni ya Knauf kwa mashirikiano ya moja kwa moja. Kwa hiyo hatuna Kipengele cha mashindano ya kimataifa au mashindano ya ndani. Kwa hiyo chochote ambacho kitakuwa kimeingia kwenye mkataba wetu itakuwa ni wa mashirikiano ya moja kwa moja katika maeneo yote ya ndani na nje na kwa timu zetu zote. Kwa maana tunazungumzia timu ya wanawake, timu ya under 20 pamoja na senior team. La pili kwamba lile nadhani linakuja upande wenu, mtalijibia kuhusiana na lile alilosema Ahmed. Yeye amechagiza zaidi wana Simba kutoa mashirikiano kwenye bidhaa ambazo ni za wadhamini, lakini hii inaruhusiwa kwa watu wanaopenda timu nyingine pia kushiriki katika, kwa sababu ubora wa bidhaa wenyewe una, na naamini kabisa kutokana na wao wamekuwa wakiigaiga, wanaweza wakaja na wao wakaomba huo udhamini na nini, lakini kikubwa tu ni kwamba product za kampuni hii ni nzuri na tusingekubali kuingia mkataba na kampuni ambayo tunajua haizalishi bidhaa zenye ubora. Kwa hiyo hii ni soko la wazi na itakuwa ni makosa kwa Simba kuzuia wapenzi au mashabiki wa timu nyingine kununua bidhaa hizo, au tukajiconfine kwamba hizo bidhaa ni kwa ajili ya wanachama au wapenzi wa Simba peke yake. Hapana, hiyo tumezungumzia, tunawachagiza wanachama wetu washirikiane hiyo, na wengine wanaweza wakashiriki. Kwa hiyo nadhani hayo ndio.
Okay, so maybe for me.
Sawa.
Okay.
Kwa nini Knauf? Chris or Yusa?
I will go. Okay. So the question, why Simba? I think I said it earlier on. Simba is a household name. Everybody knows Simba. And Knauf believes the partnership will also help us to become a household name like Simba.
Tumeelewana. Sasa ni muda wa kusaini mkataba, ni wakaribishe wanasheria wa pande zote mbili. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari,
No, we come on that side.
hii mitambo sijui ingesogea kidogo ili tupate tusaidie pale.
Sainia pale.
Sawa, tutapata picha pale kwa wote.
Kalamu yangu nayo.
Mwakani mwezi wa 7, na kikikamilika tutakuwa tuna hichi kiwanda kipya ambacho kinazalisha bidhaa za Kijerumani Tanzania, na pia ni kiwanda kikubwa kwa kusini mwa jangwa la Sahara. Tunaipongeza serikali ya Tanzania kwa uwekezaji ambao unafanyika. Tumeona miradi mingi ya kimaendeleo. Shukrani sana kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Wawekezaji wanazidi kuja Tanzania, na sisi kama wawekezaji pia kwenye sekta ya ujenzi tunaona nafasi zikizidi kutokea. Kwa hiyo kwa kiwanda kipi ambacho kinakuja mwakani, tunaona nafasi ya kukua zaidi Tanzania na tunaona nafasi ya kuzidi kuwekeza Tanzania. Na tukizungumzia sasa sisi kama Knauf tunazalisha bidhaa ambazo zinatumika kwenye kufanya finishing ya nyumba. Tunazalisha gypsum board, tunazalisha gypsum plasters, tunazalisha metal profile kwa ajili ya kufanya decoration za nyumba, na pia tunazalisha bidhaa nyingine mbalimbali kama hizi mnazoziona hapa Tanzania. Kwa hiyo tukiangalia uhitaji ambao upo Tanzania kwa tafiti mbalimbali zilizofanyika, mfano Tanzania kuna uhaba wa nyumba milioni 3, lakini pia kuna uhitaji wa nyumba 200,000 kila mwaka. Na ule uhitaji wa nyumba unahitaji pia bidhaa bora. Na hapa ndipo Knauf tunapokuja. Kwa hiyo tunakuja Knauf kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaleta bidhaa bora Tanzania, bidhaa zenye hadhi ya Kijerumani Tanzania ambazo zinazalishwa na Watanzania na tunawapa Watanzania. Asante.
Asante sana. Ndugu zangu waandishi wa habari, hususan wana Simba, kama ambavyo niliwahi kusema kwamba sisi maisha yetu ni Simba. Tunaposema maisha yetu ni Simba, maana yake tunao wajibu mkubwa wa kutumia bidhaa za Simba. Kwa hiyo tuna maji ya Simba, tuna vinywaji vya Simba, tuna mtandao wa Simba, tuna kampuni ya kubeti kubashiri ya Simba, na sasa tumewaletea kampuni ya vifaa vya ujenzi hasa kwenye finishing vya Simba. Hivi sasa Knauf na bidhaa zote ambazo zinazalishwa na Knauf ni bidhaa za Simba Sports Club. Kwa hiyo mwana Simba anayehitaji kujenga ama mwana Simba anayejenga, finishing yake itafanywa na Simba Sports Club kwa maana ya Knauf. Kwa hiyo kwa sasa Mwana Simba ambaye anajenga, huna sababu ya kuanza kufikiria nifanye finishing na kitu gani, gypsum board nikanunue wapi, sijui kitu gani nikanunue wapi. Sasa hivi kuanzia hii leo tarehe 16 hii uanze kutambua ya kwamba unapohitaji kujenga, unapohitaji kufanya finishing, your solution ni Knauf Tanzania. Bidhaa zako za kumalizia nyumba yako zinapatikana Knauf Tanzania. Na ikiwezekana Romi, mtu ambaye atakuja kununua na akajitambulisha mwana Simba na akaonesha uthibitisho na Simba kwa kadi aidha ya wanachama ama kadi ya ushabiki, aweze kufanyiwa punguzo ili afurahie mema ya Simba Sports Club. Yote hayo yanawezekana. Kwa hiyo wana Simba tunapaswa kutambua hilo kwanza sasa kwamba tumepata kampuni ya ujenzi. Lakini kama haitoshi, sisi kama Simba tumejiridhisha na ubora wa bidhaa zao. Isingewezekana tukaingia mkataba na kampuni ya vifaa vya ujenzi ambavyo ukijenga leo kesho kifaa kimeharibika. Kabla ya kuingia mkataba huu, kwanza tumejiridhisha vifaa vyao ni vya uhakika, vifaa vyao ni sawasawa, na tukajiridhisha ya kwamba bidhaa zinazozalishwa na Knauf ni number 1 Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tukasema hii ni kampuni ambayo inaendana na standard yetu ya ubora. Kwa hiyo ni vema tukaingia nao mkataba. Baada ya kusema hayo, sasa nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa klabu ya Simba Honorable Murtaza Mangungu. Mwenyekiti, karibu.